Matamasha haya hayaanzishwi kila mahali. Tanzania hii kuna majimbo mengi, sitaki niyataje, lakini tamasha hili huwa linafanyika Mbeya peke yake. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Lakini suala lingine, ndugu zangu, leo hii tamasha hili limealika watu kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu, wametoka maeneo mbalimbali. Maana yake ni uthubutu ambao ameufanya Dr. Tulia Ackson kama suala ya kiutamaduni, lakini pia ameitangaza Mbeya ndani ya Tanzania yote na nje ya Tanzania. Kwa hapa Tanzania tunashuhudia ngoma za asili, kwa huko kwingine duniani tunashuhudia ni rais wa IPU kwa ajili ya kutumbuiza, kucheza ngoma na kadhalika. Mkitoka hapa mkawe mabalozi wazuri kumtangaza Dr. Tulia popote pale mtakapokwenda. Mkawe mabalozi wa kueleza mazuri ya Dr. Tulia.
Benki yetu ya CRDB tumeendelea kuwa wadau wakubwa kwenye mambo ya michezo pamoja na muziki, lakini tumekuwa pia tukishirikiana na wadau mbalimbali kwenye maeneo hayo, na tunaendelea kutambua na kuthamini
Tunaye mbunge jembe. Naambieni hivi, niwape maneno mawili matatu. La kwanza, tumezoea kutumia uwanja mkubwa huko kwa ajili ya hizi ngoma za asili. Leo hii Dr. Tulia ametutuliza kwenye eneo dogo kama hili.
jitihada kubwa zinazofanywa na taasisi ya Tulia Trust, lakini pia na kazi kubwa ambayo taasisi hii imeendelea kuifanya katika kuhakikisha inaenzi mila na tamaduni zetu za Kitanzania.
Sio kwa sababu gani? Stendi kubwa ya mabasi ya mkoa ile pale inajengwa pale, tumezungushia mabati pale, mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Hayo ni mambo makubwa ambayo Dr.
Katika matamasha haya kuna mengi ambayo sisi kama benki ya CRDB tumeona kabisa ni muhimu tuunge mkono, kwa sababu wananchi wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla wanapata nafasi nzuri ya kupata burudani za ngoma za kiasili.
Tulia amepigania ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa Daktari Tulia. Jambo lingine, soko Matola tumevunja pale, tunajenga soko la kisasa ambalo ni soko zuri kabisa pale soko Matola.
Lakini sio hivyo tu, kwenye ngoma hizi za kiasili kuna elimu kubwa ambayo pia inatolewa, na zaidi ya hayo kuna uibuaji wa vipaji.
Watu wana mbwembwe nyingi, lakini maneno sisi hatuna, tunachapa kazi kuhakikisha kwamba wanaendelea kuliombea taifa pia pamoja na viongozi wa dini, tupate viongozi bora na sio bora viongozi.
Sasa ukiangalia kwenye sekta hiyo ya burudani na michezo, benki imeendelea kuwawezesha wasanii na tumeendelea kutoa mikopo mingi tu kwa wasanii Tanzania nzima, na hata kwenye hizi ngoma za asili hawa pia ni sehemu ya wasanii.
Hatutachagua viongozi kwa mihemko. Tarehe 27 mwezi wa 11 tunapiga kura za kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Na niwaombe vijana wenzangu, mkachukue fomu mgombee, msiache kugombea rika lenu, usisubiri kesho ukasema kwamba eti kesho.
Kwa hiyo na wenyewe pia ni kundi ambalo linanufaika na hizo fedha au mikopo ambayo tunaitoa kwa wasanii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.